Leo tumekutana na wanandoa wa zamani na wa kushangaza. Huyu ni Damian, ana umri wa miaka 106 na huyu ni Anastasia, ana umri wa miaka 103. Wawili hawa wamekuwa kwenye mahusiano kwa karne nzima. Ndiyo, ni karne nzima. Wamedumu kwenye mahusiano kwa muda wa miaka 100 na bado wanaambiana maneno matamu wakiwa pamoja. Tulikutana na wanandoa hawa wa ajabu katika kijiji fulani, wakipendana sana na kuishi kwa amani. Mzee mmoja akiwa na mke wake, historia yao ya mahusiano imewavutia vijana wengi. Swali ni je, walifanyaje? Siri yao ilikuwa ni nini? Ni aina gani ya rutuba iliyoweka hai upendo wao hadi karne? Tumekusogezea hadithi ya wapendanao. Kwa kawaida watu hukutana na kuambiana hisia zao na kisha kupendana, mwishowe huamua kufunga ndoa. Watu wengine hutengana kabla hata ya kuishi pamoja, na wengine huachana baada ya mwaka mmoja kufunga ndoa au miwili ama zaidi ya hapo. Hii ni hadithi ya watu ambao wamekuwa katika mahusiano kwa muda wa miaka 100. Damian na Anastasia walipendana wakiwa bado ni wadogo. Hawakumbuki kabisa ni mwaka gani. Lakini Anastasia anasema kwamba ilikuwa ni mara baada ya kifo cha mama yake. Yeye na ndugu zake watano walibaki na kukaa na baba yao tu. Ingawa alikuwa bado ni mdogo, ilibidi asaidie kazi za nyumbani kama vile kuchota maji. Ndipo alipokutana na Damian na wakaanza kuonana kila mara. Walianza kupendana na muda mwingi walikuwa pamoja. Ilikuwa kama utani Damian kumpata Ana. Katika miaka ya nyuma, kijiji hiki kilikuwa na utamaduni fulani. Mvulana na msichana hawakuruhusiwa kuishi kama mume na mke. Mambo yalibadilika. Mipango ya ndoa ilibidi ifanywe na pande mbili za familia. Hapo ndipo walipotenganishwa. Mwishowe wakaachana na kila mmoja alimpoteza mwenzake. Ilibidi wamuozeshe msichana bila kumuuliza mtoto wao, na hawakumjulisha yoyote kati yao. Waliwaalika nyumbani upande wa bibi harusi, kisha na kutoa mahari, na baada ya kumuozesha mtoto wao, basi wakawa mume na mke. Kwa bahati mbaya, hiko ndicho kilichowatokea Damian na Anastasia. Walitenganishwa na mipango ya wazazi wao. Damian akapewa mke mwingine na Ana pia akapewa mume mwingine. Hivyo ndivyo walivyotenganishwa bila kujali muda waliotumia pamoja. Ulikuwa wakati mgumu, maana hakukuwa na teknolojia kwa muda huo. Hakukuwa na njia ya kujuliana hali. Damian hakujua kuhusu ndoa iliyopangwa kwa Ana, na pia hakuwa na simu, hakuwa na njia yoyote ya mawasiliano. Waliishi katika ndoa zao walizopangiwa. Baada ya miaka miwili wote walipata watoto wawili, lakini hawakuwa na furaha siku zote. Siku moja Damian aliamua kwenda kumtafuta mpenzi wake wa kweli. Alipanda milima na mabonde na kuuliza huku na kule, hatimaye akampata. Walionana tena baada ya muda mrefu sana. Walikumbatiana wakiwa na furaha kuonana kwa mara nyingine. Damian alimweleza yote aliyompata. Ana pia alimwambia kilichomtokea. Walichukua uamuzi wa kuishi pamoja. Hata hivyo waliogopa sana kwa sababu wangekuwa watu wa kwanza kuvunja tamaduni, lakini walifanya hivyo. Wanandoa hawa hawakujali umri wao kwa sababu mpaka sasa bado wanaambiana maneno matamu ya kimahaba na bado wanapendana kwa dhati na pia wanashirikiana kwa kila kitu. Kwa sasa wana watoto 12, wajukuu na vitukuu. Anastasia na Damian bado wanapeana maua kama ishara ya upendo. Upendo unaishi ndani ya nyumba yao. Wanasema kuwa siri kubwa ya upendo wenye nguvu katika uhusiano ni kusikilizana na kuelewana. Baada ya kuamua kuachana na wenza wao waliopangiwa, hatimaye waliishi pamoja. Walikwenda kuomba baraka za wazazi wao, lakini wazazi wao hawakuwaruhusu. Baada ya wazazi wao kukataa, wawili hawa waliamua kutoroka pamoja na watoto wao hadi sehemu ya mbali. Baada ya miaka 5 walirudi kuwatembelea wazazi wao. Kwa bahati nzuri, wazazi hawakukasirika, wakaamua kuwaunga mkono. Walirudi nyumbani wakiwa na watoto 4, pamoja na wale watoto wawili ambaye kila mmoja alimpata kutoka kwa mwenza wake wa zamani. Wakati huo hapakuwa na ujuzi wa biashara. Watu walitegemea kilimo. Hivyo basi hawakupata shida ya kulea watoto wao. Kwa sasa watoto wao wote ni watu wazima na wamebarikiwa wajukuu wawili, na wenza wao wa zamani walianzisha familia nyingine. Haya ndiyo maisha ambayo Damian na Ana walitaka kuishi. Walikuwa na wakati mzuri tangu mwanzo. Hakuna kitu ambacho kimewahi kuwatenganisha. Ni furaha kuzungumza nao kwa sababu wanapendana sana, na hadi sasa wote wanapigana mabusu kama vile sio wazee. Jina langu ni Naimik na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe.